Dili na mimi. Wewe umempigia simu mama leo. Maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Yaani kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo Joan.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa aniambie na yeye.
Nataka hivi. Si Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
Joan mwambie utakavyojua. Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipobika akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui,
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini? Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi. Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Uko tayari? Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nimekuwekea hiyo voice ili uamini kwamba kile tunachokwambia ni ukweli na ni jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu huu. Huyo ni Beatrice na dada yake Martha Mwaipaja. Wawili hawa ni ndugu, yani wote wametokea kwenye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Yani hawa ni ndugu kwa 100%, lakini wanaingia kwenye ugomvi mkubwa ambao ugomvi huo inasadikika kwamba chanzo kikubwa ni Joan. Kwa nini anatajwa Joan? Kuna nini mpaka atajwe Joan? Yote haya kwa nini yanaenda kumkumba Joan? Kama tunavyojua Martha aliongea na akasema waache kumtukana mtoto wake Joan. So linapokuja hili swala aisee linakuwa na ukakasi sana. Wengi wanakuwa katika pande mbili, yani kuna pande ya Beatrice na mama yake Martha, lakini pia kuna upande wa Martha. Ingawa kuna maneno kama ulivyosikia kwenye voice, Beatrice anamwambia kwamba wewe ulishasema una mama mwingine, na hili Joan nishai kusema kwamba yule sio mama mzazi wa Martha. Kwa hiyo vita ikawa ni kubwa sana, yani maneno yalikuwa ni mengi, vitu vikawa ni vingi sana, maneno yanaibuka huku yanaibuka kule, watu wanasema hivyo wanasema vile. Hakika kuna kitu kikubwa sana ambacho binadamu inabidi mkielewe ama mjifunze kutokana na hiki ambacho kinachoendelea baina ya hawa wawili. Vita ambayo inapigana hapo si vita tu ya rohoni, bali ni vita pia ya mwilini. Yani kama unavyoona hao ni ndugu, wameshare mfuko mmoja, yani hapo kaanza mmoja akafuatia mwingine. Hakika leo hii wanaingia kwenye ugomvi mzito, ugomvi ambao unaenda kusababishwa na mtu ambaye wengi wanasema si mtoto wake, ingawa ye mwenyewe Martha anasema ni mwanae, lakini wengi wanajiuliza Martha hiyo mimba alibebea wapi, ilikuwa vipi, namna gani, vipi? Maneno ni mengi, lakini hatuwezi kumshutumu moja kwa moja Joan. Hatujui nini kipo nyuma ya haya yote, kwa sababu kile tunachokijua huenda kikawa ni tofauti, ama kile tunachokisikia huenda kikawa ni tofauti. Vita bado inaendelea na mambo bado ni mengi, so naomba uirudie tena hii voice, hebu isikilize tena hapa ili uelewe kwamba huu ugomvi baina ya ndugu hawa wawili ni ugomvi ambao mkubwa na ni mzito sana. I say hakuna ugomvi unaumiza kama ugomvi wa ndugu. Ugomvi wa ndugu bwana, hapo mnaweza msizikane. Leo hii hatuombei vibaya ama hatusemi vibaya. Leo hii kama bi mkubwa mzazi wao anafariki, unafikiri Martha atakuwa na nguvu ya kuja msibani na Joan, ama Joan mwenyewe anaweza akaja msibani? Kwa hiyo unaona kabisa kuna namna moja ama nyingine watu hawa wanabidi wakalishwe chini, wapewe ushauri. Wachungaji jamani, hebu fanyeni jambo, kwa sababu kuna kitu kinaweza kikatokea. Leo hii tunajua dunia iko sawa kwao, ama kila mtu anasema hivi na kuona kama wako sawa na kila kitu kinaendelea, lakini kuna vita ambayo kubwa Sana. Kwa sababu gani? Sisi hatulali nao, hatuishi nao, ndio maana hatuioni hiyo vita. Bye bye. Sikiliza tena hii sauti.
Sidili na mimi. Wewe umempigia simu mama leo. Maneno sio ya miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Yaani kili. Martha anatamani kitu kimoja. Natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo Joan.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
Nataka hivi. Si Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
Joan mwambie utakavyojua. Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipobika akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui,
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini? Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi. Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Uko tayari? Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?